Michezo ya kucheza na wanyama katika halaiki mbalimbali ni moja ya vivutio katika ngoma za kabila la Wasukuma. Si wanyama wote, bali ni kwa wanyama wachache wenye umaarufu huu. Fisi na nyoka wakitajwa kuwa kinara wa michezo hii. Yapo maswali yasiyo na majibu kuhusu wahusika wa ngoma hizi. Wanawezaje kucheza na wanyama hawa, tena wengine wakijulikana kwa tabia zao wawapo porini? Mtayarishaji wa makala hii amekutana na kiongozi wa ngoma ya Mwanaliaku Daudi Pastori, kikundi kinachofanya shughuli zake katika halmashauri ya wilaya Magu katika kijiji cha Lugeye, na kupata maelezo mbalimbali juu ya ngoma hii na vinasaba vya kucheza na wanyama. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii na kushare na marafiki juu ya makala hii.
Kwa majina naitwa Daudi Pastori Liaku, ni msanii wa ngoma za asili anayetokea kijiji cha Lugeye. Nyoka ni asili mojawapo ya ngoma zetu. Kuna ngoma inayoitwa Buyeye. Hii unapotaka kuicheza au kuionyesha kwa watu rasmi, lazima uhakikishe unacheza na nyoka. Kwa hiyo tunaamini kwenye kundi letu kuna watu ambao hali halisi wamezoea kucheza na nyoka. Si ajabu watu ukaniona mimi nyoka ikinifuata nitaonyesha dalili ya kukwepa, lakini kuna mtu anayecheza na nyoka muda wote ataifuatilia yeye.
Kuna imani kwamba mna matumizi makubwa ya dawa za kiasili ambazo zinasaidia wale nyoka kuwapofusha, ama kama sio kuwapofusha, kuwaondolea meno yale.
Hili sio kweli. Kwanza cha kwanza, nyoka ukimwondolea meno lazima kichwa kivimbe na lazima afe. Nyoka hawa tunaowatumia, na ndio maana unaona mara nyingi ni chatu, hawa wa kiasili kabisa hawana sumu. Kwa hiyo anapokudonoa au kukugonga sana sana ni kidonda, na ni kidonda kidogo sana kama mtu kapigwa chale. Kwa hiyo hatuwezi kuwatolea meno kwa sababu watakufa.
Jamii unayoishi nayo wanakutazamaje kama mtu ambaye unacheza na nyoka?
Jamii tunayoishi nayo kwa kweli, hali halisi wao wanafikiri labda sisi ni watu wa kushika madawa sana, lakini sio hivyo. Tuwaaminishe kwamba tunacheza na nyoka kwa mazoea na sisi ni nyoka tunawatumia kwa uangalifu, ili usimruhusu kung'ata labda kwenye jicho au kwenye eneo la mshipa, na ndio maana unaona watu wanakwepa, ikija nyoka anaikwepa anaenda kuishika.
Huyu nyoka mnaocheza nao wana sifa gani?
Sifa mojawapo ya hawa nyoka kwa ngoma ya Buyeye ndo wanaoikamilisha ngoma yenyewe kuitwa Buyeye. Usipocheza na huyu nyoka bado Buyeye hujaicheza. The same kama mtu watacheza Bunungule, huyu asipocheza na mdudu anaitwa nungunungu hajaikamilisha Bunungule.
Kwa hiyo Buyeye ni lazima ucheze na nyoka.
Buyeye ni nyoka, lakini Bunungule lazima uwe na nungunungu.
Hawa nyoka mnawatoa wapi?
Hawa nyoka kuna mazingira ya kuwapata. Mfano mvua zikinyesha nyingi sana, nyoka hawa huwa wanapatikana maeneo ya ziwa. Lakini wakati wa ukame kabisa kama mwezi wa 7 wa 8 huu, nyoka hawa huwa wanatoka kwenye mapango na kuanza kutafuta maji, na ndipo hapo huwa tunawapata.
Kuna changamoto zozote ambazo mnazipata kwa sababu nyoka pia lazima walishe?
Changamoto tunayoipata kulingana na hawa wanyama ipo. Kwanza, nyoka hawezi ukampelekea aidha chakula chake kwenye mazingira anayoishi. Mfano hawa nyoka wanapenda kukamata labda mbuzi au kuku, lakini ukimchukua kuku kama mkuku ukampeleka kwenye banda hawezi kumla. Kwa hiyo nyoka yeye mwenyewe ukimwachia, mfano ukimpeleka kunywa maji ukamwacha ndani ya dakika 5, utaona anatoka kwenye maji na kuanza kutafuta chakula chake.
Na hamuoni sasa mnawafanya waishi maisha ambayo hawakuyazoea ya asili?
Sisi kwa sababu tunawakamata na sisi tulishawazoesha hivyo kwamba ndani ya mwezi mmoja mara 3 lazima umtoe nyoka umpeleke kwenye maji ya wazi ili aweze kunywa maji na kupata chakula.
Je, kuna tukio lolote la kutoroka nyoka mnapompeleka katika malisho?
Tukio la kutorokwa na nyoka lipo, lakini sio kwenye malisho, kwa sababu tunapompeleka kwenye malisho sisi tunamlinda muda wote, lakini mazingira ya kutoroka huwa wanatoroka nyumbani. Mfano kuna watoto ambao huwa wanazoea kuwaona, saa zingine unaweza ukajikuta sasa anataka kujiosha. Nyoka hawa wanakuwa wakali. Kwa hiyo ukifunua tu sanduku nyoka lazima akurukie. Kwa hiyo watoto huwa wanakimbia na kuacha boksi wazi. Nyoka mmoja tuliyemkamata ana uwezo kukaa na sisi miaka 5.
Na baada ya hapo,
Baada ya hapo tukiona amezeeka huwa tunawaachia polini, wanaendelea na maisha yao.
Kwa nini hamtaki kukaa na nyoka aliyezeeka?
Nyoka aliyezeeka hata uchezaji wake ni wa shida, kwa sababu kawaida nyoka ikitoka iwaburudishe watu, ionekane inavyoweza kung'ata. Kwa hiyo inapokuwa na nguvu ndo sisi tunataka tuitumie, lakini ikizeeka ikawa ya kuwekwa chini na kulala, tunaiachia.
Anakuwa haumi.
Hawezi hata kung'ata. Ya hawa nyoka kwa mwezi ni zaidi ya 35,000.
35,000.
Ndio. Sasa tunatakiwa tununue unga wa udaga, lakini tunauchanganya na unga wa mchanga kabisa kutoka kwenye kichuguu na twangwa. Unauchanganya na unga wa udaga, hicho ndio chakula chake akiwa kwenye box.
Mamlaka ya wanyamapori TAWA huwa mnawashirikisha mnapotaka kuwakamata hawa nyoka?
TAWA kwa sababu tuna kibali chao na tuna kibali cha serikali. Muda wowote tunapopata nyoka sisi huwa tunakamata. Tukishakamata lazima tutoe taarifa ofisi ya utamaduni. Ofisi ya utamaduni wao ndio wanatusaidia kupeleka ofisi ya wanyamapori.
Kuna matukio makubwa hata kimkoa, taifa.
Tuwaombe sasa serikali kulingana labda na level ya ngoma yetu inapofikia, na sisi ni ngoma ya kinizamu kwenye matamasha ya wakuu wa nchi, basi serikali wao wanatutazama kwa jicho la pili kuhakikisha kwamba kundi hili la ngoma linasogea.